Mbona mmemleta amejikojolea huyu?
Hapana, hajajikojolea.
Nani?
Fanyaje?
Ah.
Ehe. Shida iliyowaleta ni shida gani?
Mwenyekiti, sisi tuna matatizo.
Naona sasa.
Tulia na wewe kaka. Tulikuwa tumeenda kuchota maji,
Ndio.
lakini tukashtukia tunapigwa.
Mwambie, mwambie.
Tumepigwa na jini.
Nini?
Ndio mwenyekiti, tusaidie.
Wewe kijana.
Tulie kaka.
Unajua hapa ni kwa mwenyekiti?
Mwenyekiti,
Ah.
Ndio.
tunaomba utusaidie. Tunateseka sana katika hiki kijiji.
Mwambie.
Hayo matatizo nayafahamu.
Mdogo wangu Gaudensia, Gaudensia. Yaani namfananishaga na Zuchu kabisa. Atapigwaje wewe?
Wewe kijana tulia.
Ah.
Jini?
Yaje.
Mwenyekiti, hayo ndio tumekuletea. Tunaomba utusaidie. Hatuwezi kukaa tunanyanyasika hivyo sisi.
Wewe kijana, kijiji hiki kina matatizo, wewe unaleta fujo tena.
Nani ameleta fujo? Nani? Nani?
Haya, sasa
Kibakuli. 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 Wewe si ninakuku.
sikiliza basi. Hayo matatizo nayafahamu kama mwenyekiti. Nendeni, nimewaelewa, nitalifanyia kazi. Kwa sababu mimi mwenyewe haya matatizo nayaona. Asanteni kwa kuniletea taarifa. Lakini naendelea kuyafanyia kazi.
Mwana Gaudensia. Kibakuli.
Nendeni, nitayafanyia kazi.
Hamna kinachoendelea hapa.
Haya, asanteni.
Huyu sio mwenyekiti. Hawezi
Mwenyekiti,
Naam.
akashindwa ku
tunaomba utusaidie kwa hilo.
Ndio mwenyekiti, tusaidie kabisa.
Haya.
Sisi tunaenda.
Asanteni.
Mbona unanipiga?
Unakaa hapa, hawezi kutusaidia. Mwenyekiti, wewe hauna
Tufanyie kazi hilo.
Haya, nitalifuatilia.
kitu chochote unachokifanya, umekaa tu.
Twende na wewe kaka. Twende basi.
Wewe mwenyekiti,
Twende sasa kaka.
mimi ninajitambua.
Twende sasa.
Mimi ninafanyaje? Najitambua. Wewe
Kuwa mwenyekiti ni kazi.
vizuri sasa, nipeleke vizuri sasa.
Inahitaji uvumilivu.
Shangazi Kinyonga, mbona sikuelewi?
Shangazi,
Be,
nilikuwa sija kuona kabisa shangazi.
shangazi, mbona sikuelewi?
Shangazi, kumbe ulikuwa hapa.
Shangazi Kinyonga, ina maana ulikuwa hujaniona?
Nilikuwa sija kuona kabisa shangazi.
Ila shangazi, kuna kitu utakuwa unanificha wewe.
Hapana shangazi, hakuna kitu kinachoendelea kabisa. Shangazi, hakuna kitu chochote kile ambacho naweza nikakuficha wewe.
Nasema kuna kitu unachonificha we shangazi.
Hakuna kabisa shangazi, usijali.
Kumbuka mimi ni mtu mzima shangazi. Kama kuna kitu unachonificha shangazi, nitakitambua.
Shangazi, siwezi kukuficha wewe. Nikikuficha wewe nitamwambia nani? Basi kungekuwa na tatizo lolote ningekwambia. Kwa sio na wasiwasi kabisa. Kuwa na amani shangazi yangu.
Shangazi, mimi naondoka na safari zangu.
Usijali kabisa shangazi. Hakuna shida kabisa.
Nilikuwa niko mbali sana na mke wangu.
Zamida mume wangu.
Salama kwa kweli. Ehe. Na huyu mbona simuelewelewe?
Ha.
No.
Samueli.
Oh, Dailani.
Wewe mwanangu, wewe mwenyewe uliona. Sawa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, lile jambo tuliloliona kwa Kinyonga tukampelekea na mwenyekiti. Tukamwambia na mganga.
We, sitaki kufa. Ah! Yaani unanitafutia nini wewe? Unanitafutia nini? Unanitafutia nini?
Sasa mimi nimekutafutia nini na wewe?
Unataka nife? Wewe kuliona kabisa jamaa ilivyokasirika na kwambia hizi taarifa usimpelekee mtu yoyote.
Kwa hiyo wewe alipokaza vile na wewe una nini? Wewe naye acha tu.
Wewe jamaa kabisa anatoa moto hivi kabisa yeye simu.
Wewe umbea una faida, acha upumbavu.
Oh, mwanangu we. Yaani huyo kinyonga yani babu. Wewe jifanye tu naombea ombea utoetoe macho kama umelogwa. Watakushika wanangu waigalula ambavyo mimi nawajua. Wao wajui vizuri, wanakushika makalio.
Acha wanishike bana. Wewe unaogopaje wewe?
Unashindwa kuwa na haka. Waje wakatengue sasa na hizo pua zako.
Ah, mimi siwezi kukaa na kitu kifuani bwana. Mimi haka sina. Ah, mimi napeleka. Wewe mwanangu, mimi kwa kweli siwezi kukaa na kitu. Mimi haka sina. Ah.
Wewe ni mtoto wa kike.
Huyu mtoto umemtoa wapi?
Mume wangu huyu mtoto nimemtoa kule nilikokuwa. Nimemwokota kule nilikokuwa.
Sasa wewe mengi unajua kabisa hapa sisi wenyewe sio kwetu. Wewe huyu mtoto unakuja naye hapa kweli na kuweje hapa? Unamjua vizuri huyu?
Hapana, simfahamu. Lakini kwenye pitapita zangu nikasikia msaada msaada, ndio nikaona nimchukue, maana niliona kumwacha ni dhambi pia.
Wewe mtoto unaitwa nani?
Hata jina langu silifahamu.
Nakuuliza tena unaitwa nani?
Hata jina langu silifahamu kaka.
Wewe kuona mtu ambaye hana jina? Ushawahi kuona mtu ambaye amesahau jina lake kweli? Mke wangu, hivyo huyu mtoto unamuelewa kweli?
Be mume wangu. Labda mume wangu.
Mbona simuelewi elewi? Sasa wazazi wako wako wapi?
Wameshakufa wote.
Wameshakufa?
Ndio.
Ah. Kwa unakaa wapi?
Sipafahamu hata ninapoishi.
Hata unapoisha upajui. Mke wangu,
Be mume wangu.
hivi huyu mtoto mbona simuelewi elewi? Sasa wewe unamleta hapo wakati unajua. Ila sasa tufanye kwa sababu yote ni pilika pilika za maisha. Zote hizi ni pilika pilika za maisha. Sasa tumsubiri shangazi aje, halafu tutajua cha kufanya. Maana mmepishana hapa sasa hivi. Hamjamuona huko?
Hata hatujamuona. Kwanza mimi nilikuwa najua shangazi yupo.
Ah, yupo, mmepishana. Yaani ametoka na nyinyi mkaingia. Kwa hiyo tumsubiri akija, basi hili nafikiri utamwambia, nafikiri atamkubalia. Maana hizi zote ni pilika pilika za maisha wanadamu kusaidiana. Tupoge nini? Kwa hiyo tumsubiri shangazi akija, utamweleza, nafikiri atakubali tu.
Sawa mume wangu, mimi niko ndani.
Wewe nenda tu. Endelea na pilika pilika zako.
Niko ndani.
Ai. Sasa wewe mtoto kaa hapa mpaka shangazi atakapokuja. Sawa? Akija utamueleza hilo swala lako. Kubali ukae utakaa.
Lakini pete yako nzuri.
Ni nzuri. Sasa unataka iwe mbaya?
Hamna. Nzuri.
Sogea hapa. Huyu nani hapa?
Mume wangu simjui.
Au mjue wakati zote unaona ni jini kabisa huyu? Eh? Unaniletea jini hapa?
Mume wangu mimi sijui kinachoendelea, simfahamu huyu mtoto.
Utakeje kumjua wakati umekuja naye wewe mwenyewe? Wewe mke wangu, hebu njoo hapa. Njoo hapa. Huyu ni nani hapa?
Simjui mume wangu.
Utacheje kumjua wakati umetoka naye kule?
Hapana, mimi simfahamu kweli, simfahamu kweli, tena mimi simjui.
Haumfahamu? Wewe mke wangu, naona umeshaanza kuniigizia igizia siku hizi. Ona kuja na majini hapa.
Ah, mimi simfahamu kabisa mume wangu, simjui kabisa, simjui.
Watakuja kukuua wewe mengi wewe. Watakuja kukuua. Siku nyingine rudia kuleta watu hapa. Unachukua chukua tu watoto ambao hawajui. Hebu toka hapa. Toka hapa. Yaani wanawake wengine wanaokota tu vitoto ambavyo havijulikani hata kwao ni wapi. Mara jina hana oshe kuona mtoto ambaye hana jina.
Mtoto wa kike nini?
Wakaza.
Ah, mimi
Wauni wangu waigalula kama nawaona watakupiga makalio.
bwana wewe unataka wewe umbea una faida. Wewe jana umesahau tumeenda kwa mwenyekiti tumepewa 10,000.
Kweli.
Unajiita fiuzi mpumbavu wewe.
Hivi unajua nilikuwa nimeshasahau. Sasa fanya hivi. Hizi taarifa lazima tuzipeleke.
Tunapeleka.
Tunapeleka.
Jana tumepata hela tukanunua na chupi ya pensi alafu
Alafu yule kinyonga yani ni wa kawaida yani sio mwana.
haogopeki. Kwa hiyo cha kufanya tunaondoka na twenda nyumbani tukavue kwanza.
Yeah.
Mimi haya maana tunabadili au?
Mimi nasikia joto yani hadi kwenye nani.
Ah, twende bwana, tuna vitu tutaenda kurekebisha huko nyumbani.
Yaani mimi hadi muda huu ninavyokuambia hivi. Hatuja yani mimi sijala.
Ah,
Yaani mimi ninavyokuambia hivi.
Ehe. Huyu mume wangu Kinyonga atakuwa amelala. Sasa basi, huu ndio muda sahihi wa kuivua hiyo pete. Naivua hiyo pete naitupa mbali, kijiji hiki kiwe na amani. Na atakapoamka nitajifanya sijui kinachoendelea, maana kila siku ilikuwa nikimwambia mume wangu Kinyonga, hiyo pete itupe, ila yeye hanielewi. Sasa basi, huu ndio muda sahihi sasa.